Nakualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Hakika haya yakiwa makala ya uchambuzi wa katuni kadhaa namna zilivyochorwa na kuzingatiwa na wachoraji mbalimbali. Kumbuka makala haya huchagua katuni nne katika kapu la katuni tele, kisha kuzielezea namna zilivyochorwa, alafu zinachambuliwa kwa jicho la mtayarishaji wetu.
You've been dancing all day long at Jabulani, and you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani.
Kuianza makala haya, MwAnA kWeTu anayekamata katuni ya kwanza ambayo ndiyo inafungua ukurasa wa makala haya. Katuni hii imechorwa na ndugu Saidi Mikael wa shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili, ambapo inaonyesha wahamiaji haramu wakikata bahari kutoka bara la Afrika kwenda Ulaya. Jamaa hao wamejazana botini wakikimbia Afrika kutokana na ukosefu wa ajira na uko ugaibuni wakiwakataa pia. Kwa kando kuna jamaa wanaokwenda kuwaokoa hawa ndugu wakiwa na jamaa wa Msalaba Mwekundu. Hawa waokozi wakisema, jamani, heshimuni haki za wahamiaji haramu na haki za binadamu. Katuni hii inaonyesha hali ya changamoto za maisha ya watu wanaokimbia mataifa yao kutokana na ugumu wa maisha, huku ikisisitizwa haki ya kufanya kazi katika mataifa wanayokimbilia, pia mataifa wanakokimbia wasiwatendee vibaya hawa wahamiaji haramu, na wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Sasa MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya pili ambayo imechorwa na Alwatan Masudi Kipanya, ambayo inaonekana jamaa kiganja chake kinaonekana kidole kimoja, ambapo kwa desturi kiganja kinachoonyesha vidole viwili kinatumiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama alama yao kwa muda mrefu. Kwa kuitazama katuni hii, MwAnA kWeTu amekumbuka picha yake aliyopiga na dada yake anaitwa Alia wa Mbagala Sabasaba Novemba 5, 2012, ambapo alama ya vidole viwili na kidole kimoja zilitumika kwa pamoja. Alia alikuwa akiunga mkono Chadema huku MwAnA kWeTu akiunga mkono CCM. Katuni hii Masudi Kipanya inaibua dhana kuwa je, Chadema kwa sasa kinakwenda kupotea na alama zake na kuwa CCM B? Je, Tanzania inarudi kuwa taifa la chama kimoja? Hili ni swali ambalo majibu yake yatapatikana hivi punde.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Whoa, yeah, yeah. Oh. Now some other man will buy you diamonds and pearls, and those are the things that mean a lot to some girls. But all I have is love. Darling, all I have is love. Now they will take you places that you want to go and show you things that you've never seen before. But all I have is love. Darling, all I have is love. Whoa, yeah, yeah. Na, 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 na. Maybe I'm poor, but it's you I really adore. If you won't accept it, then you can walk straight out the door. 'Cause all I have is love. Darling, all I have is love. Now some other man will buy you diamonds and pearls, and those are the things that mean a lot to some girls. But all I
MwAnA kweTu amekamata katuni ya tatu ambayo kunaonekana jamaa alikuwa akipaka rangi chumba chake, huku kitanda cha huyu jamaa kimetandikwa vizuri na kina mto ambao unaonekana kuna rangi za bendera za Chadema, yani nyekundu, bluu, nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo huyu jamaa ana wajibu wa kukipamba chumba hiki kiwe na rangi hizo. Lakini je, huyu jamaa amebakia kiwiliwili tu, hana kichwa? Hivyo kukosa kichwa kunafanya jamaa huyu kushindwa kuendelea na kazi ya kukipaka rangi chumba chake. Jamaa ameketi kitandani, je, kichwa chake kimekwenda wapi? Kwa jicho la mtayarishaji wetu anapotazama mchoro huu unadokeza kuwa hali ya Chadema hivi sasa, swala la kupatikana kwa mwenyekiti wake kitaifa limekuwa kizungumkuti. Hivyo mchoraji wa katuni hii anaamini kuwa kama huyu jamaa akipata kichwa chake ndipo kazi ya kukipaka chumba hicho rangi itafanyika vizuri, vinginevyo hali itakuwa mbaya na pengine huo ndio mwisho wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, maana binadamu hawezi kuishi kama kichwa na kiwiliwili vimetenganishwa. Swali ni je, kati ya Mbowe na Lissu nani ni kichwa halisi cha mustakabali wa Chadema? Kikubwa tusiandikie mate wakati wino upo, tungoje muda ukifika wenye Chadema yao watakapofanya maamuzi.
Holiday, celebrate, holiday, celebrate. If we took a holiday, took some time to celebrate, just one day out of life, it would be so nice. Everybody spread the word. We're gonna have a celebration all across the world, in every nation. It's time for the good time. Forget about the bad times. Oh yeah. One day to come together to release the pressure. We need a holiday. If we took a holiday, took some time to celebrate. Come on, let's celebrate. Just one day out of life. Holiday. It would be so nice. You can turn this world around and bring back all of those happy days. Put your troubles down. It's time to celebrate. Let love shine, and we will find a way to come together to make things better. We need a holiday. If we took a holiday, holiday, took some time to celebrate. Celebrate. Just one day out of life. Just one day. It would be so nice. Holiday, celebrate.
MwAnA kweTu anakamata katuni ya mwisho. Hii imechorwa na King Kinya na ya mwaka wa 2020 ambapo anaonekana marehemu Bernard Membe akiwa amekalia kiti chake maridadi. Kiti chenyewe kina rangi ya ACT Wazalendo.
Katuni hii imekumbusha MwAnA kWeTu mambo matatu. Kwanza, picha moja ambayo huyo Bernard Membe alipiga na mwanahabari maarufu wa Tanzania Yotham Lembeka siku chache kabla ya kufariki dunia, ambapo MwAnA kWeTu alitayarisha makala mbili. Ya kwanza ni Aprili 29 na iliyopewa jina Samehe Haraka Wala Usichelewe, na makala ya pili ilitayarishwa Mei 13, 2023 baada ya kufariki, ikisema tunakwenda kumzika Membe. Katika haya yote tatu, yani makala mbili na picha ya Membe ya yule mwanahabari, MwAnA kWeTu amekumbuka namna Bernard Membe alivyokuwa akiomba kura katika mkutano wake wa uzinduzi wa kampeni wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020 pale Lindi, ambapo aliomba kura vizuri sana.
Sisi katika chama cha ACT tuna wateja wazuri sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na wenyewe wamechoka. Na tuna makundi mawili ndani ya CCM. Kundi la kwanza ni lile ambalo wameamua kuachana kabisa na Chama cha Mapinduzi. Kundi la pili wanasema, kundi la pili ni lile linalosema acha tubaki na kadi zetu, lakini siku ya tarehe 28 tutamchagua Membe.
Hoja za Membe katika kampeni ya ufunguzi wa ACT Wazalendo mwaka wa 2020 alizijenga vizuri sana hoja zake na zinatoa wazo moja jipya kuwa mtu anapokuwepo CCM haina maana kuwa anakubaliana na kila kinachofanywa na CCM na serikali yake. Na ndiyo maana Membe alisema mengi, ambapo mengine alishiriki katika vikao vya maamuzi ya CCM ngazi za juu bungeni na hata kwenye baraza la mawaziri.
Ndugu zangu wa Lindi, mkitaka tushinde hii vita, mkitaka tuende Ikulu, tufanye mambo mawili tu makubwa. La kwanza, tuondoe woga. Tuondoe nini? Tuondoe nini? Msiogope, msimuogope, kwa sababu hata kuwepo baada ya tarehe 28 mwezi wa 10, mnamuogopea nini? Hata kuwepo, hata kuwepo, kwa sababu kikatiba tutamuondoa. Mbona nimeshosema tutamsindikiza na nyumbani. Kwa hiyo ondoweni woga. Siku ya tarehe 28, akili kichwani. Unaondeka zako, unakwenda kwenye chumba kile, unafika pale, unamwangalia mtoto wa nyumbani, au wengine wanasema mwana mboka, mwana mboka. Unamsikiliza, unamwangalia pale, utakuta imeandikwa Membe, anatabasamu, kwa sababu uongozi wa sasa umekasirika toka siku ya kwanza mpaka leo tunavyokwenda hapa. Ile tabasamu sio ya bure. Tabasamu ile ni ya kuambia Watanzania hapa ndipo penyewe, huku tulikosea.
Maneno haya Bernard Membe ambayo mwili wake umelala kaburini mwaka unusu sasa yanatoa fikra ya umuhimu wa vyama vyote vya siasa hasa vya upinzani kufanya shughuli zake bila usumbufu wowote, kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka wa 1977 na marekebisho yake ya kila mara inavyonadi katika sura ile ya kwanza sehemu ya kwanza ibara ya 3 yakisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ya kijamaa isiyokuwa na dini yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hakika Bernard Membe amefariki dunia.
Tuingie tusiingie, tumtoe tusimtoe. La tatu linaloniuma, uongozi unasema kwamba jamani, mimi nakuja kuomba kura tena, hodi, nataka mniruhusu niendeleze miradi niliyoianzisha, mnipe tena uongozi, nikimaliza mimi najiondokea zangu. Haondoki mpaka tumtoe, haondoki mpaka tumtoe tena tena. Kwa sababu je, akianzisha miradi mwaka 2024 na akasema tena mniachie muda ili nimalize miradi zangu, atatoka? Je, akianzisha mradi wa sementi mwaka 2024 na akasema bwana mniachie miaka 5 alafu nikimaliza mimi nitawaachieni, tutakubali? Kwa hiyo inabidi tumtoe, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu kumtoa kwenye sanduku la kura tarehe 28 mwezi wa 10. Tutampeleka Chato akapumzike, akakae.
ACT Wazalendo! Ndege ya kumpeleka Chato tunayo, reli ya kumpeleka Chato tunayo, helikopta ya kumpeleka Chato tunayo. Kwa hiyo mzee wa watu tutampeleka kwa heshima zote, akapumzike na hatutambugudhi, halafu aone vyombo vinavyoweza kufanya kazi ya kuwainua wananchi wa Tanzania chini ya chama cha ACT Wazalendo.
Swali la kujiuliza, wale waliokuwa wakimuitikia Bernard Membe wote wamelala makaburini, yaani wamefariki? Jibu lake wako hai wengi, na kiitikio chao ni ndio hiyo ibara ya 3(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, asanteni. Siku zote muangalie radio, muangalie sasa tunavyotaka kuitembelea Tanzania mzima kufanya kampeni, na mtaona kazi inayotaka kufanyika, alafu rudi kupumzika, tusubiri matokeo siku ya tarehe 28. Asanteni sana.
MwAnA kWeTu upo?
Jungle life, I'm far away from nowhere. On my own, like Tarzan's boy. Hide and seek, I play alone where I shoot across the forest, monkey business on a sunny afternoon. Jungle life, I'm living in the open. Native beat that carries on. Burning bright, I fight a blood to signal to the sky. I see the wonder, there's a message get to you.
Basi hadi hapo ndio na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Nilikuwa na katuni nne, ile ya wahamiaji haramu na changamoto zao, ya pili ya kupotea kwa kidole kimoja cha Chadema, na ya tatu ile ya jamaa wa Chadema mpaka rangi chumba chake ambaye amekata kichwa, na katuni ya nne na ya mwisho ni ya huyu marehemu Bernard Membe, hii ya mwaka wa 2020. Kwa katuni hizo nne ndio MwAnA kWeTu, na yeye anatia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu ibara ya 3(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia Christmas njema.
It's alright, you won't be so. Take a chance, leave everything behind you. Come and join me, won't be sorry. It's easy to survive. Jungle life, we're living in the open. All alone, like Tarzan's boy. Hide and seek, we play alone. We're rushing across the forest, monkey business on a sunny afternoon.